Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri juu ya ndoa ya Haji Sunday Manara na mlembo Zailisa na kusema kwamba ndoa hii bana imevunjika na soon as possible atawaeleza kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha bana ndoa hiyo kuvunjika. Hiyo ni siku ya jana mwanadada Mange Kimambi alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram bana na kuambia watu kwamba siku ya leo ataeleza sababu ambayo imepelekea au kusababisha bana ndoa yao kuvunjika. Sasa siku ya leo bana mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app bana ameweka wazi nini sababu amepelekea kusababisha bana ndoa ya Haji Sunday Manara na Zailisa kuvunjika. Kwanza kabisa Mange Kimambi alizungumza kwa kusema ya kwamba mashabiki mmekuwa mkiisifia sana ndoa ya Haji Sunday Manara na Zailisa, wakati kipindi hicho nimekuwa nikiwaambia kwamba msiwe mnasifia sana hizi ndoa kwa sababu siku zote bana mgema ukimsifia pombe hutia maji, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa Zailisa na Haji Sunday Manara. Kipindi fulani watu wengi wamekuwa mkimsifia sana Zailisa kusema kwamba ameweza kudumu na Haji Sunday Manara. Niwaambie tu kwamba hakuna mwanamke huko Tanzania ambaye anaweza kadumu na mwanaume, kwa sababu wanawake wengi huko Tanzania ni njaa tupu, kwa maana kwamba wanapokuwa katika mahusiano na watu maarufu, lakini pia wanapokuwa katika mahusiano na watu wenye pesa, huwa lengo lao ni kuangalia pesa tu, kwa maana kwamba wanakuwa na tamaa za pesa na wala sio mapenzi. Huyu Zailisa alikuwa kwa Haji Sunday Manara kutokana na kitu chake ambacho alikuwa akikihitaji, kilikuwa bado hakijatimia, lakini kwa sasa kitu chake kimetimia, naona kwamba hawezi tena kuendelea kuwa na Haji Sunday Manara. Zailisa alikuwa na plani ya biashara kubwa sana ambayo alikuwa akitaka kuifanya na tayari hiyo plani yake imetimia, lakini pia Zailisa alikuwa anamjengea mama yake mzazi na ni muda mrefu sana alikuwa akipambania hilo swala la nyumba ya mama yake mzazi, na alipoona kwamba nyumba ya mama yake mzazi imekamilika, biashara yake ambayo amekuwa akiitaka imekamilika, ameona kwamba hawezi tena kuendelea na Haji Sunday Manara, japokuwa mwenyewe Haji Sunday Manara bwana amekuwa akijipiga kifua kuonekana kwamba sijui bado yupo naye Zailisa, lakini ukipita kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya Zailisa upande wa followers ambao Zailisa amewafollow utakuta Haji Sunday Manara hajamfollow. Lakini pia ukija kwenye bio yake ambayo aliandika kwamba ni mwanamke wa Haji Sunday Manara, kwa maana kwamba ameolewa. Sasa hivi ukiangalia bio yake itakuonyesha kwamba amefuta ule utambulisho kwamba yeye ni mke wa mtu, kwa maana kwamba yuko single. Sasa kitendo hiko kimetufanya tuweze kuamini kile ambacho tumekuwa tukikizungumza kipindi fulani kwamba huyu Zailisa yupo kwa Haji Sunday Manara, lengo na nia kujipatia tu maokoto, kwa maana kwamba baada ya kuona biashara ambazo amekuwa akiziplani tayari zimeshatimia, baada ya kuona nyumba ambayo alikuwa akimjengea mamake tayari imesha kamilika, ameona kwamba aondoke kwenye maisha ya mzee mzima Haji Sunday Manara. Na wengi bana, hata ukiangalia bana, ilikuwa ni maji na mafuta Zailisa na Haji Sunday Manara bana, kama vile walikuwa waendani, ila tu kilichokuwa kinamfanya Zailisa aendelee kuwa kwa Haji Sunday Manara ni pesa tu ndizo hizo ambazo zilikuwa zimepelekea kusababisha Zailisa aendelee kusalia kwenye maisha ya mzee mzima Haji Sunday Manara. Nimeweza kuzungumza dada taifa au the Marekani hapa, namzungumzia bidada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app kwa kutoboa hiyo siri ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kweli Zailisa na Haji Sunday Manara wameachana au ni kiki tu ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mbea wa kimataifa dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kuweka wazi kusema kwamba ni kweli kabisa ndoa ya Zailisa na Haji Sunday Manara iko ukingoni. Kwa hiyo soon as possible tutakuja kupokea tu taarifa kwamba kila mtu anafanya yake baada ya kuona kwamba tayari amemfilisi pesa baba wa watu, tayari ameshajichukulia pesa nyingi kutoka kwa Haji Sunday Manara, ameona amwache kwenye mataa. Ni kitu ambacho kilikuwa kwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lile swali ambalo mashabiki wamekuwa mkijiuliza kuhusiana na ndoa ya Haji Sunday Manara na mlembo Zailisa, tayari jibu lenu Mange Kimambi ameshawajibu ya kwamba ni swala la muda tu, tukae kwa kusubiri, soon as possible taarifa zitasambaa tu kwa mitandao ya kijamii kwamba Zailisa na Haji Sunday Manara sio mtu na mume wake tena, kwa mujibu wa hayo ambayo Mange Kimambi ameyazungumza. Ni kitu ambacho kigumu kwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki bado wametoa comment juu ya kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza kwenye Mange Kimambi app. Wapo ambao wamezungumza kwa kusema kwamba tuliyategemea haya kwa sababu Zailisa ni wale wale tu, ni aina ya wanawake kama Hamisa Mobetto. Na pia tutasikia tu Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki wanatangaza kuachana kwa sababu mapenzi ya Bongo bwana ni mapenzi ya pesa tu, kwa maana kwamba warembo wengi hapa Bongo wapo katika mapenzi kwa ajili ya Kujipatia maokoto tu wanapoona kwamba kile ambacho tayari wanakihitaji, kwa maana kwamba wanapokuwa katika mahusiano huwa kuna malengo yao wamekuwa wakijiwekea. Kwa hiyo akiona yale malengo yameshatimia, basi inakuwa shughuli imeishi hapo hapo, kwa sababu hata huyu Hamisa Mobetto tuliona alikuwa katika mahusiano na wanaume wenye pesa kweli kweli, ikiwemo bwana mkubwa Kevin, tukaona wakaja wakaachana. Kwa hiyo wanawake wengi hapa Tanzania bana wapo kwa ajili ya maslahi na wala sio mapenzi. Kwa hiyo hata ile ambalo limeonekana kwa Zailisa na Haji Sunday Manara ambalo amelizungumza Madada Mange Kimambi, huenda bana lina ukweli, kwa sababu wanawake wengi hapa Bongo bana wapo kwa ajili ya maslahi na wala sio mapenzi. Huyu ni shabiki ambaye amekuwa akiunga mkono hiki ambacho amekizungumza Madada Mange Kimambi cha kutoboa siri kwamba ndoa ya Zailisa na Haji Sunday Manara bana iko ukingoni. Soon as possible tutakuja kupata taarifa kwamba Zailisa na Haji Sunday Manara wameachana. Na huyu shabiki pia amekuwa kama vile akiunga mkono hiki ambacho amekuwa akikizungumza Madada Mange Kimambi pia kwa kusema kwamba ni kweli kabisa dada taifa, hiki ambacho amekizungumza ni fact, kwa sababu wanawake wengi hapa Tanzania bana wapo kwa ajili ya maslahi hivi sasa. Mwanamke amemtongoza leo, leo hiyo hiyo anaanza kupiga simu anataka pesa. Hawapo kwa ajili ya mapenzi, ila wapo kwa ajili ya pesa, ni njaa tupu. Ni kweli ambaye amezungumza huyu shabiki pia. Lakini yupo shabiki ambaye amemcrush Madada Mange Kimambi kwa kusema kwamba Mange Kimambi bwana huwa una potoshaga sana baada ya kutangaza taarifa zako zinakuwa zingine za kweli zingine za uongo, sababu Zailisa bana ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram mbona bado amemfollow Haji Sunday Manara, lakini pia Haji Sunday Manara mbona bado amemfollow Zailisa, lakini pia mbona bado picha zipo, kwa maana kwamba picha ambazo Zailisa alipiga na Haji Sunday Manara pamoja na video clip bado zipo kwenye akaunti ya Zailisa, lakini pia picha ambazo Haji Sunday Manara amepiga na Zailisa zipo kwenye akaunti ya mzee mzima Haji Sunday Manara. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba bado wapo katika mahusiano, kwa sababu kama ameachana bana, kama tulivyozoea wasanii wetu wa Tanzania huwa kwanza wana unfollowiana huko Instagram, lakini pia kila mmoja anafuta kile ambacho alikiposti na mwenzie, kuidhirisha kwamba wila bana bado wapo katika mahusiano. Sasa baada ya hii comment ambayo shabiki ameizungumza, Mange Kimambi alijibu hii comment huko Mange Kimambi hapo kwa kumwambia ushabiki kwamba Zailisa kama amemfollow Haji Sunday Manara labda iwe jana, kwa kwamba huenda labda wameombana msamaha na Haji Sunday Manara, lakini Zailisa alimunfollow Haji Sunday Manara, na niwaambie tu ya kwamba Zailisa na Haji Sunday Manara ndoa yao iko ukingoni. Kama mtakuja kuamini basi nawapa mwezi mmoja tu, hii ndoa ikiwepo ikidumu, basi msiniite dada wa taifa. Alimjibu Madada Mange Kimambi ushabiki ambaye kama vile comment kusema kwamba Haji Sunday Manara na Zailisa bado wapo katika mahusiano, kwa maana kwamba bado ndoa yao ipo, lakini Mange Kimambi amezidi kumdhihirishia kwamba ndoa ya Haji Sunday Manara na mwanadada Zailisa ni tia maji tia maji. Soon as possible tutapokea taarifa kwamba Wairaba na wameachana kutokana na hayo ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi ambayo nimekusogezea hapo mwanzo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea ambalo Mange Kimambi ametusogezea mezani kwetu kupitia Mange Kimambi app? Unasema kwamba ni kweli Zailisa na Haji Sunday Manara soon as possible tutapokea taarifa kwamba wameachana, na unahisi kwamba ni kweli Zailisa alifuata pesa kwa mzee mzima Haji Sunday Manara? Nini ambacho tunaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo alizungumza Mange Kimambi kusema kwamba wanawake wengi wa Bongo wapo kimaslahi na wala sio mapenzi, unaungana naye au unamclash kwa kile ambacho amekizungumza madada Mange Kimambi? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumekusogezea. I hope you enjoyed tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.